Ni aje mambo wadau wa nguvu, hope mpo vyema kabisa na mnafanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu, na as usual kazi yangu kubwa ni moja tu, si nyingine bali ni kusogeza stori zote za motomoto kutoka vipande mbalimbali. Kwa muda huu nimejongea hapa na kile ambacho amekifanya Paula baada ya mnuno wa muda mrefu, kwa sababu tu mama yake amechagua kurudi kwa Harmonize. Ni kitu ambaye ilimkera sana, akamfollow mama yake, akamfuta pale kwenye bio yake, lakini pia akamlima block zito. Sikujua ameelekea kuishi wapi, lakini ni kitu ambacho kilimuumiza sana, especially kwa sababu tayari alijimwambafai mwenyewe hadharani kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mama yake hawezi kumsamehe Harmonize, labda yeye awe amekufa. Sasa ilitokea ghafla ghafla Harmonize na Kajala mapenzi yakawa bambam, na hicho kitu kwa Paula kikawa nje ya uwezo wake na ikawa ngumu kukubali. So akajikuta ameamua sasa kumkataa mama yake moja kwa moja, na alifanya hivyo kwa kuondoa neno a daughter of Kajala Frida kwenye bio yake, lakini saizi karudisha means tayari mambo yapo sawa kati yake na mama yake, na ameamua kuyakubali mahusiano ya mama yake, na finally amembless up mama yake awe huru na Harmonize. Na hii imetokea baada ya Kajala mwenyewe kuendelea kuuma msimamo wake na kuendelea kulipalilia penzi lake na Harmonize licha ya kuwepo kwa stori mingi sana kwa social media. Tumeona kitendo cha yeye Kajala kurudi kwa Harmonize kimempelekea kuwapoteza watu wake wengi muhimu ambao tayari aliwapata kwa sababu ameachana na Harmonize, mojawapo ikiwa ni watu wengi wa WCB Wasafi kama Juma Lokole na wengine wengi wengi ambao walimkubali zaidi baada ya yeye kumwanika Harmonize kipindi kile na kuachana naye, so walikuwa wakimsapoti sana. Sasa baada ya tetesi za yeye kurudi kwa Harmonize wakanuna hivi, Juma ilibidi mpaka aanike siri nyingi sana za kwake Kajala, lakini pia akaanika kuhusiana na swala zima la shule. Cause mwanzo yeye ndo alikuwa mtu namba moja kabisa ambaye aliuma msimamo na kudai Kajala amempeleka Paula masomoni huko Uturuki na kwamba anasoma udaktari, lakini pia baada ya kurejea ni huyu huyu Juma Lokole ndo alituambia kwamba Paula ameshindwa kwa sababu aliugua sana corona na so ikabidi arudi Tanzania. Baada ya kufika Tanzania, kwa mujibu wa Juma akasema anasoma online. Sasa mambo yalipoharibika, Harmonize akarudi kwa Kajala, ikabidi atoboe siri na kudai kwamba huko Uturuki hakuwa anasoma bali aliishi hoteli kwa leisure, na yote ni kwa sababu ya stori ambazo zilikuwa zikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Paula kutokusoma na kuchekwa chekwa na watu kwa sababu mwenzie Sonia anasoma na vitu kama hizo. Of course baada ya hizo story kusambaa sana, vitu vikawa vingi sana, na Kajala alijitahidi sana kufanya ionekane kama alienda kusoma, kikatengenezwa kitambulisho, akaonekana darasani. Of course kila kitu kilikuwa staged so well, lakini kila kitu saizi kimekwisha na Juma ameanika kila kitu. Na yote ni kwa sababu kama mnavyomjua Juma, friji lake haligandishi, especially ukimkera anakuanika kinoma noma. Ndicho alichokifanya, akaanika siri zote za Kajala na Kajala akawa anarusha mafumbo sana kwake Juma Lokole. Of course Kajala, kama hujarealize, ni mtu fulani hivi ambaye habishani kwa maneno, ukimkera anakushedi vya kutosha, na hicho ndo amekuwa akifanya from the beginning toka haya maheka heka yaanze kutrendi na kumake headline kwa social media. Sasa saizi kilichokuwa kinamnyima raha Kajala ni kwa sababu binti yake alimnunia, na mnuno wa binti yake ukamfanya asiwe na raha hata kidogo, lakini pia amejitahidi, amefanya namna na sasa mambo ni shwari.
mpaka Paula kamfollow tena kwa mara nyingine mama yake, na amekiri kwamba yule ndiye mama yake. Of course maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ndo watu wanasema sikio halizidi kichwa, hata angenuna vipi, ilikuwa lazima tu mwisho wa siku akubali matokeo. Lakini pia kuna wengine ambao wamekwenda viral na kuanza kumwambia atimize ile ahadi aliyotoa kwamba mama yake akirudi kwa Harmonize basi yeye atajitia kitanzi. So watu wanaongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu, kila mja anajaribu kufunguka lile ambalo anahisi ni sawa na sahihi kwa upande yake, lakini pia vitu vyote ambavyo watu wanajaribu kuvifunguka kwenye mitandao ya kijamii vimeendelea kusababisha story tofauti tofauti, huku pia muda huo huo zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndio umeonekana kutosha hivi. Sasa sijajua kinakwenda kutokea nini. Wapo wengine wanasema kutokana na Paula kuaccept mahusiano ya mama yake huenda ikawa mbaya, kwa sababu wataanza kuhang out pamoja, lakini pia wakiwa na Harmonize, na huenda pia yaliyotokea nyuma yakajirudia. Because Juma ameshatoa laana akasema wamempa nafasi wenyewe, kwa hiyo wajiandae kwa kile ambacho kitatokea next kwenye maisha yao, na endapo hilo litatokea tena wajiandae kuzibeba lawama wao kama wao. Cause Kajala ni mtu ambaye anapokea lawama nyingi sana kutokana na matendo yake, reaction zake, vile ambavyo amekuwa akiresolve issue zake. Watu wanamwambia njaa zinamsumbua, she can do anything for money na vitu kama hizo. So vitu ni vingi sana actually, lakini pia all is well, si tunamwombea heri cause tayari Harmonize kampromise ndoa, umeneja, magari ndo kama hayo, mabracelet, zawadi kede kede, nothing else. Mie sijui kinakwenda kutokea nini, lakini I'm so sure nikijua kuna lolote jipya limetokea sitochelewa kurejea hapa nije nikujuze pia uweze kujua kilichotokea. Na ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, utachotakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali ni wewe tu kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo unatisha. Kwa.